Ndo yule. Yaani napata ile hamasa ya kukutana naye haraka haraka, sijui nikameze atulie kwenye tumbo mbinuko hili. Ngoja niende sasa, tulieni yenu macho mtazame ni kitu gani naenda kumfanyia yule bwana.
Na sasa hivi sithubutu kulengesha kishundu changu pale, nasimama huku huku na ushuhudia ule mtanange nikiwa mbali, yasije yakatokea kama yale ya Bungubungu, lipigwe jitu lianze kunisingizia mimi, oh, Bi Kachala ndio alitaka kuwalambisha dole. Sifanyi huo upuuzi, na ushuhudia huku huku ule mtanange, yakiwaka na amsha popo.
Kivumbi leo. Hapa leo hatoki mtu, ninavyomfahamu mjomba Nchumali. Leo pamoto. Wala hapana haja ya kuogopa ogopa, tunaweza kusogea Bi Kachala.
We msengelema kweli kweli wewe, sogea mwenyewe. Sithubutu kufanya huo ujinga tena. Sina kichwa cha panzi kusema kwamba nimesahau yale ambayo yalikutokea. Kama hivi hivi tulikuwa tunakuamini unaweza kupambana na Wanyang'indo. Tulikuja hapa kwa kishindo, nikasema leo hatoki mtu, lakini ulilambishwa dole ukaanza kunisingizia. Si wewe Bungubungu, leo unaniambia tena nisogee pale. Sithubutu. Nyie vipelege mnundu, acheni kutia kelele. Kama tumekubaliana kukaa hapa tushuhudie mtanange, tukae kwa kutulia. Kama tunaenda pale pale, twendeni. Mambo ya kuanza kufananisha watu, mjomba Nchumali na Bungubungu ni watu wawili tofauti. Acheni kujifanya wajuaji, kaeni kwa kutulia. Ashumani, huyu bwana anatupotezea muda. Tunataka kujua amekubali kuwekwa chuma cha moto kichwani ama hajakubali, na kama atakataa hiyo adhabu, basi ni msaliti, hatutoweza kuishi naye tena, aondoke. Unataka utendeke ufirauni? Kwa hiyo Wanyang'indo mnataka kunigeuza mishkaki?
Hey.
Nauliza, mnataka kunigeuza mishkaki? Halala, tumevamiwa Wanyang'indo, tumevamiwa. Si muda mrefu kilinge cha wakamoto hiki tumevamiwa. Toba, kiumbe gani tena huyu mdundiko? We bwana we, ni binadamu ama ni mamba?
Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Mimi naitwa Mjomba Nchumali, ndugu yake wa damu Bwana Bungubungu ambaye ulimfanyia kitendo cha kinyang'indo. Sasa leo nimekuja kuwateketeza.
Vituko shwailini, hili jitu au bulungutu? Bulungutu mnundu. Ashumani lina pigo za Bungubungu, liwashie moto, limejilengesha lenyewe kwenye msitu wa Wanyang'indo. Bora lilivyokuja hili bulungutu mbuluzo tukunyema mjomba Nchumali, kidogo limekuja kubadilisha ratiba. Nilitaka kuwekwa chuma cha moto kwenye upara.
We Kitundu, kumbe ni mshenzi eh? Unaukubali ujio wa nyabumbu huyu mjomba Nchumali? Hivi unadhani tutamwacha salama? Baada ya kummaliza huyu, adhabu ipo pale pale. Lazima uwekwe chuma cha moto kwenye upara wewe. Vijana wako wananichekesha sana. Eti baada ya kummaliza mjomba Nchumali, hivi mnanichukulia poa? Mimi nimekuja kuwamaliza. Tena sina haja na hao vijana wako. Wewe ndo nakutaka wewe, kwa sababu Bungubungu kanambia wewe ndo chanzo cha matatizo. Umemgeuza panya, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani.
Usinitishe mjalana we, mjomba Mchumali mwenye umbo tepetepe mdundiko kama mimba ya kiboko. Leo nakwambiaje, umejiingiza mwenyewe kwenye msitu wa Wanyang'indo. Hujaipata historia yangu na mie bado sijapata historia yako, lakini leo hapa nataka nikutengenezee historia ya udhalilishaji.
Ai. Hatari gani? Mjomba Nchumali, toka nzaliwe sijawahi kupigwa kofi tamu kama hili. Ai, niongeze. Nataka mimi nataka kofi lako bwana we.
Ashumani, hizo ni dharau ndugu yangu, haiwezekani. Unampiga mtu kofi zito namna hiyo Halafu anasema heti ni tamu, umuongeshe analitaka. Mpige kidaka mchomeko.
Oh, Kivumbi leo, naomba unipige hicho kidaka mchomeko. Nina hamu ya kupigwa kidaka mchomeko. Naomba unipige kidaka mchomeko we bwana we. Nipige kidaka mchomeko. Hicho ndo kidaka mchomeko. Ah. Kitamu kweli kweli. Niongeze, niongeze kidaka mchomeko mwanangu.
Allah! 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 Leo pagumu hapa. Mbona kama naiona dalili ya kukimbia kabisa? Hili jitu gani la ajabu hili? Yale makofi Athumani humpiga mtu hadi moto unawaka kichwani. Sasa mbona tofauti leo?
We bwana, umemaliza? Na kuuliza Manywele, umemaliza? Leo nakulambisha dole, na tena dole la leo linaitwa dole msambadulo. Utoki hapa leo. Ulichomfanyia ndugu yangu Bungubungu kinakurudia wewe leo hapa.
Wanyang'indoe, nyie Wanyang'indoe, leo hapa ndugu yenu naiona Sodoma na Gomora. Tumeingia kona sio, tumeyavagaa. Hili libwana si jitu, ila ni jitu mwitu msituni. Tumeyavagaa. Sina uwezo wa kupambana nalo. Nilijua tu kwamba utoboi. Hili ni jitu mwitu msituni kweli. Mimi mwenyewe toka linaingia hapa nikasema hili furushi gani? Mbona kama ni katili kupitiliza? Timu Mjomba Nchumali tupo hatupo?
Hatupo. Kashaanza usaliti mpumbavu huyu.
Timu Mjomba Nchumali tupo hatupo?
Yupo bibi yako.
Mimi niko upande wa Mjomba Nchumali.
Ah, kunyangisi mjinga msaliti mkubwa huyu. Nilimuona toka mwanzo. Kitundu hayuko upande wetu hata siku moja.
Timu Mjomba Nchumali mpo hampo?
Mimi nipo.
Timu Mjomba Nchumali mpo hampo?
Hatupo bwana.
Tupo.
Umeona vijana wako wameanza kunikubali. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndiye Mjomba Nchumali ambaye Bungubungu alikuwa ananitafuta. Nataka nikuonyeshe ukatili wangu sasa.
Kwa hali ile ninayoiona pale inaendelea, Mjomba Nchumali amewaweza Wanyang'indo. Leo pale hawatoki, lazima wafanye kitu kibaya.
Ah. Mimi bwana naona kama anachelewa. Mimi nataka kuona yule bwana aliyenifanyia unyabumbu kunigeuza mimi panya akiwa anapata matatizo ya udhalilishaji mbele ya Wanyang'indo wenzake. Ah, amfanyie tukio haraka haraka mimi nione.
We bwana we Black America ambaye umekubali kuwa upande wangu, kabla sijamfanyia unyang'au huyu Mnyang'indo ambaye amemtendea matendo ya ajabu ndugu yangu Bungubungu, naimba wimbo wa kunipa morali, utakuwa unaitikia. Tuko pamoja.
Tuko pamoja baba.
Nyang'au nyang'au.
Mjomba Nchumali.
Nyang'au nyang'au.
Mjomba Nchumali.
Nyang'au nyang'au.
Mjomba Nchumali.
Nyang'au.
Mjomba Nchumali.
Mtukufu Sultana, nimekuletea habari mpya. Yule bwana Zumbe amepanga kukutana na Sultana Alia, kumbe anashirikiana naye na sijui wana mpango gani wale. Unasemaje? Zumbe ana mpango wa kukutana na Sultana Alia lini na ni saa ngapi?
Hivi ninavyokwambia, nafikiri Zumbe yuko kwenye mazingira haya haya. Alipanga kukutana naye leo.
Safi sana. Sasa hii ndio itakuwa njia rahisi ya kumwaminisha Sultana Hashim kwamba Sultana Alia anashirikiana na Zumbe mkuu. Lazima tujue wanakutana wapi ili nimsanue Sultana Hashim.
Nipe dakika 3 mtukufu Sultana, nitakuwa nimeyafahamu makutano yao.
Jishikilie bwana we. Sasa na kupiga kimbola cha udhalilishaji kulipiza kisasi. Mimi Mjomba Nchumali, nyang'au wa manyang'au, kwa kutumia nguvu zangu za kichawi ninaamuru huyu bwana aliyemtendea ukatili ndugu yangu Bungubungu naye ageuke katika hali ya kiumbe ambacho kitamstaajabisha na pia kitawastaajabisha Wanyang'indo wenzake. Asa kwanza bilinge bilinge Nchumali.
Nchumali, Nchumali.
Ai ai Nchumali.
Kula chuma hicho.
Allah! Allah! Allah!